Yule ambaye tunashughulikia kesi yake ni huyu shabiki, anasema jambo patanisho. Mimi ni Enoch, ana miaka 27 na anasema ningependa mnipatanisha na mke wangu anaitwa Masin. Masin, eh? Na anasema huyu Masin ana miaka 24. Tumekuwa kwa ndoa for 4 years na tuko na mtoto mmoja. Nilikosana na yeye September 2023 baada ya yeye kushikana na bibi ya ndugu yangu, na huyo ndiye alikuwa anampotosha kwa ndoa. Kwa sasa nasikia ako kikazi huko Embu na mimi niko Navakholo, na amenipatia namba mbili za huyu mke wake. Anasema bibi ya ndugu yake ndiye alikuwa anampotosha pale. Okay. Kwa hivyo ningependa kumpigia Enoch kwanza tusikie yuasemaje, alafu tuone vile tunampatanisha. Kwa hivyo naomba Enoch tafadhali, hebu shika simu yetu ili tusikie hii kesi yako, alafu tuone vile tunakusaidia pa patanisho.
Please enter your password. Thank you.
Kwa hivyo naomba tuweze kumpata Enoch.
Hello.
Enoch, habari gani?
Nzuri.
Uko tayari kupatanishwa?
Naam.
Haya, hebu tueleze kwa ufupi tu nini ilitokea kati yako na mke wako?
Huyu bibi yangu wakati tuko kwa ndoa, mi nikitoka nikienda kazi na pia yeye anatoka. Sasa kitu ambacho ilituharibia mambo ya ndoa yetu ni mtu wa kusikia maneno na ni mtu mwenye anafata maneno ya watu. Sasa alishikana na bibi ya ndugu yangu. Sasa wakitoka wanatoka wote. Sasa wamefanya mpaka ndoa haina amani, ikuwa na amani.
Wakitoka wote unamaanisha nini ukisema wakitoka wote? Wanaenda wapi?
Sasa wanaenda kwa vitu ambavyo havitakikani, wanaenda nje ya ndoa.
Kama nini? Oh, wanaenda nje ya ndoa.
Naam.
Huyu mke wako na hata mke wa ndugu yako.
Ya na bibi ya ndugu yangu ya.
Ndugu yako anajua hiyo?
Ndugu yangu alifika mahali akajua, na wakati alijua sasa hata kwa saa hii au kuelewana ni shida. Ya.
Lakini bado wanaishi pamoja.
Lakini bado wanaishi pamoja. Lakini ndugu yangu naye alikasirika akatoka kaenda kikazi.
Sasa ameacha mke kwa boma.
Ya.
Okay, na wewe wako na alienda wapi?
Bibi yangu wakati tulikosana, ukimkataza mambo ya kutembea na watu ambao wanafunja ndoa, na sasa hataki advice. Sasa ikabidi mwenyewe tu akatoka akaenda.
Akaenda wapi?
Alisema anaenda kwao. Sasa muda kidogo nikasikia ati ako Embu kwa kazi. Ya.
Na mlikuwa na watoto?
Ya, nilizaa naye mtoto mmoja na pia alikuwa na mtoto mmoja msichana.
Oh, kwa hivyo ni watoto wawili. Hao watoto wako wapi?
Huyu mtoto sasa wangu nilikuwa na yeye kwa boma. Sasa wakati aliniajia,
Nimekuuliza watoto wako wapi ndugu yangu?
ya,
Jibu tu swali langu ndugu yangu.
wako kwao.
Wako kwao. Kwa kina mke wako.
Ya. Ya.
Wote wawili eh?
Ya, wote.
Okay, umekuwa ukiwashughulikia?
Ya, nilikuwa nikiwashughulikia vizuri sana.
Ulikuwa ama unawashughulikia sasa hivi?
Nawashughulikia
Wewe unatuma pesa kwa nani?
kwa wasafi.
Wazazi wa mke wako.
Ya.
Okay, kwa hivyo umeleta hii patanisho, ulikuwa unataka namna gani?
Ningependa tu kurudiane na mke wangu kwa sababu kulingana na maisha ya saa hii na watoto kuteseka, sipendi watoto wakuwe na mihangaiko huko mbele.
Okay, kwa hivyo wewe unataka tumpigie ili aweze kurudi nyumbani eh?
Ya. Ya.
Okay. Haya, aopo njadinanganya, aopo jakuna kitu umenificha. Kuna kitu umenificha ambao ungependa kuniambia kabla nimpigie?
Hapana, hakuna.
Hakuna.
Ya.
Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute ili tuone kama mtaweza kupatana eh?
Yeah.
Haya, usikate simu tafadhali, nampigia in the next 2 minutes ili tumpate Masin. Anaitwa Masin, eh?
Radio Jambo Patanisho.
Huyu shabiki amenipatia namba 2 za Marcelin, Masin, anaitwa Masin. Actually acha nimuulize vile nataja yeye nini. Ndugu yangu bwana Enoch, eh?
Naam.
Mke wako anaitwa Masin ama Marcelin?
Anaitwa Maslin.
Ha?
Anaitwa Maslin.
Oh, Maslin.
Naam.
Oh, kwa sababu hapa imeandikwa Masin. Okay, Maslin, eh?
Naam.
Haya, shikilia hapo kidogo tumpigie. Wacha tumpigie Maslin.
Please enter your password. Thank you.
Ili tuone vile tunamsaidia hapa patanisho asubuhi ya leo.
Hello.
Hello Marcelin. Hello.
Eh,
Unanisikia?
nakusikia.
Uko karibu, uko mahali unaweza ongea kwa simu vizuri?
Eh.
Haya, sasa Marcelin, mimi naitwa Gidi.
Mm.
Nakupigia kutoka Radio Jambo, eh?
Mm.
Hello Marcelin.
Eh.
Unanipata,
Eh, nakupata.
eh? Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anasema wewe mlikuwa pamoja, ulikuwa ni wewe ni mke wake.
Mm.
Lakini kuna vile mlitengana kwa sababu ya shida za kinyumbani, na sasa hivi alikuwa naomba kama kuna uwezekano kama unaweza rudi.
Mm. Kai, siwezi rudi.
Hauwezi rudi.
Siwezi. Mwambia tu ilishanga hivyo. Jua najua venye kulienda.
Inaonekana alikukosea vibaya.
Mbaya sana. Mtu akuite na akuache kwa plot na anaenda na mtoto wangu, anaenda kwao, anatoroka na mtoto wangu. Hiyo alishaoa, mwambie ashughulike na huyo mwenye ako home.
Aya, kumbe alishapata mwanadada mwingine.
Eh, alishaoa, mi sina haja na yeye, ashughulikie huyo mwenye ako nyumbani. Eh.
Lakini ametuambia ati wewe ndio ulianza kuendaenda nje ya ndoa, na pia sijui yule shemeji wako ndiye alikuwa anakuharibu, sijui kama ni kweli.
Si hivyo, hata wakati tulikosana tu kukosana ile mbaya juu sasa yeye ameshikwa kutoka hata tujamaliza wiki, alafu akasema nitoke niende. Nilikuwa na sistangu. Eh.
Kwa hivyo si kwamba ulikuwa unaenda nje ya ndoa.
Hatu kukosana ile mbaya, ni venye tu alisikia unajua saa alisikia mambo ya watu ndio ikafanya ndoa ika. Mimi sina haja na yeye.
Oh, ni mtu akusikia maneno ya watu, eh?
Nasikia maneno ya watu, tulikuwa tunaishi vizuri, maneno ya watu ndio ilifanya nitoke huko. Mm.
Lakini haukuwa unaenda kando kando ya ndoa.
Ai, sikuwa naenda kando juu ni mtu mzuri, alikuwa anashughulikia msichana wangu, nilikuwa nimeoleka na yeye.
Sasa mi nashangaa tu Marcelin, ni shetani gani huyu aliingia katikati yenu? Ni vile unasema alikuwa mtu mzuri na mlianza vizuri.
Eh, tulianza vizuri. Imagine mi ningekuwa mbaya wakati alishikwa akakaa huko hivyo mwezi mmoja, mi nashughulikia watoto kila kitu ni nini. Ningekuwa mbaya ningeondoka hiyo masaa na watoto wangu. Nilivumilia. Nilivumilia nikijua akirudi naweza
Oh, alikuwa korokoroni, eh?
Eh.
Haya, ako hapa kwa line. Enoch.
Yes.
Umesikia vile mke wako anajieleza?
Nimesikia.
Kumbe umeshaoa mwanamke mwingine na uniambie ndugu yangu. Unakumbuka nikikwambia kama kuna kitu umenificha uniambie tu mapema.
Sikuoa.
Ulifanya nini?
Sasa wakati tulikuwa na yeye,
Ndugu yangu, usianze story nyingine.
yeah,
Ulioa ama ukuoa?
sikuoa.
Haya, mke wako umesikia vile amejieleza?
Nimesikia venye amejieleza. Unajua yeye anasikia tu maneno ya watu.
Haya,
Wakimpigia simu na yeye mwenyewe.
Enoch muongeleshe. Yuko hapa kwa line, muongeleshe. Mwambie kile ulikuwa unataka kumwambia.
Hello Masli.
Yes.
Hello. Habari?
Nzuri.
Ya, sasa mimi nilikuwa ningependa tu turudiane. Hello.
Nakusikia.
Ya, ningependa tu turudiane tuwepo hata sio kwa upande wangu mimi mali ambapo imefikia sasa, mimi naona tu turudiane na tuachane mambo mingi, tujue venye watoto wanaweza kuwa na mwelekeo.
Wewe mwenyewe unajua venye kulienda.
Na sasa ndio maana nasema najua venye kulienda. Sasa unajua sio rahisi ati oh nini na nini, lakini mimi ningependa tu turudiane, hata kama makosa iko kwangu, kwa upande wangu najua mahali makosa yangu iko, na pia makosa yako pia mimi naijua, na pia unajua makosa yangu. Sasa kulingana na venye maisha ya saa hii venye iko, mimi ningependa tu turudiane, tujue cha kufanya.
Sijakataa, lakini wewe mwenyewe ulinikasirisha. Sasa wewe imagine, si mtoto unajua ako nyumbani na inafaa yeye ameingia shule, hata hujatuma huko school fees.
Haya, hapana,
Mi ndio nang'ang'ana mtoto.
hapana,
Sasa mimi sijakataa, lakini si huyo bado uko na mdoko.
haya, hapana. Ya, sasa unajua tu venye wewe saa hii mahali penye uko mahali mbali, uko mbali na mimi kushughulikia.
Niko mbali, sijakataa. Hata juzi juzi huyo bibi yako sijui alipata wapi namba kunipigia kuniambia vitu za ujinga. Mi hata mbona ananifuatilia kunitafuta na wewe ulishaamua kukaa na yeye? Mi Enoka, mi sina shida na wewe, lakini ati kurudiana ati wala hiyo na kudanganya. Acha mi nikaa hivyo, wewe uliamua kufanya hivyo, mi sina haja tena.
Sasa inafaa pia wewe ukubali makosa yako. Sasa mimi niko nakwambia ukweli na wewe hutaki ukweli.
Hata akili. Acha tu nishughulikie mtoto, mi sina haja. Sasa mbona ulipeleka mapatanisho kwa redio sasa? Mi haki hiyo nayo utanisamea tu. Tutakutana siku yenye utapata, pengine huko kwenu kama kuna shida ama nini huko, lakini
Okay, Marceline.
Usifikirie.
Ngoja kidogo Marceline. Unasema kuna mke wa Enoch alikupigia simu.
Alinipigia juzi simu.
Anakuambia nini?
Ananiambia ati mi na communicate na bwanake, ati mi nataka kuna kitu tunaongea na yeye, ati nimepanga kununua mabati, sijui tunapanga na yeye lini. Mi sijai kumpigia simu hata tukaongea. Nilishangaa kusikia hiyo ripoti yenye alinipea.
Na Enoch wewe unatuambia kwamba una bibi na kuna msichana anapigia huyu Marceline simu. Enoch bwana, si useme tu kweli nini inaendelea?
Yes.
Ama unataka Marceline, ama unataka kuwa na wake wawili?
Sasa unajua
Si useme tu wazi kuna wake wawili, Marceline aone kama atakubali mke mwenza.
hapana. Sio venye anafikiria. Unajua yeye anatumia hasira kuongea, na sasa mimi situmii hasira.
Nani anapiga simu? Tungependa kujua.
Nakumbuka ile ambayo tulipigia.
Sasa unaona nini?
Enoch, unakwepa hii swali ya nani huyu anapigia Marceline simu.
Ananitafuta mimi acha na yeye.
Sasa unajua
Enoch, unajua usipokuwa mwazi huwezi saidika.
yes. Yeah.
Tuambie tu kweli, kuna mwanamke mwingine nilikuwa niko naye, lakini kama inawezekana Marceline anaweza rudi wakoe wawili, ama nifurushe huyu Marceline arudi. Sema ukweli usaidiwe ndugu yangu bana.
Ilikuwa hivyo, lakini kwa saa hii
Nasikia
Ngoja kidogo. Ati imekuwaje Enoch?
nilikuwa na yeye, ikabidi nimwambie hapana, kulingana na wazazi wenye walisema, walikataa, walisema vumilia.
Kwa hivyo yuko wapi huyu mwanadada mwingine?
Huyu msichana alirudi kwao,
Alirudi kwao lini?
alirudi imekuwa mwezi wa 10.
Hakuna. Haiwezi kuwa mwezi wa 10 na juzi juzi hapa amepigia Marceline.
ameona msichana amerudi.
Yeye alirudi huko mwezi wa 10, si
Haya, mimi nataka kumaliza hii patanisho. Kwa hivyo nataka kuuliza Marceline. Marceline, msimamo wako wa mwisho ni gani? Msimamo wako wa mwisho ni gani? Kuna vile unaweza labda jikumbusha vile mmetoka na huyu ndugu mbali, labda umsamee na mwanze upya, ama inaweza kuwa namna gani, Marceline?
Anajua sasa, anajua mahali tulianzia na penye tulifika. Anajua ukweli sana. Hiyo naye nasema ukweli. Tuling'ang'ana hadi nikamtoa. Imagine hata niling'ang'ana naye nikasimama nikavumilia nikasema wacha mimi nikaa naye. Imagine tu kuvumilia
Naelewa Marceline. Kwa hivyo msimamo wako ni gani? Umeamuaje? Ama bado akupatie muda?
roho yangu bado tu inafika kwa hiyo.
Roho yako bado ni ngumu, eh?
Hapana, acha tu. Naona msichana ameenda kwa maana ananitafuta mimi.
Okay. Kwa hivyo Marceline, tunamaliza patanisho, time imeenda, tunamaliza. Kwa hivyo wewe msimamo wako ni kwamba roho yako bado imekataa.
Ai, mimi sijakataa. Kama atabadilisha mwenendo ni sawa, tutapatana. Kama atabadilisha tena ni sawa.
Kwa hivyo kama ataweza kubadilisha mienendo zake, basi huenda mtarudiana, eh? Amen. Enoch.
Yes.
Yes.
Umesikia vile Marceline amesema?
Ndio.
Mbona sisikii roho yako ikidunda dunda?
Nimesikia.
Inadunda dunda.
Yeah.
Kwa hivyo Marceline amesema ikiwa utaweza kubadilika,
Yeah. Yeah.
Na umuonyeshe uwazi,
Yeah.
na umuonyeshe mapenzi,
Yeah.
na umpatie hakikisho kwamba unataka kuishi kwa ndoa,
Yeah.
basi huenda mtarudiana. Kwa hivyo mimi naomba umpatie time kidogo, umuongeleshe polepole na Marceline atarudi.
Yeah. Okay.
Na huyo mwingine ambao umemficha ficha, mwambie wazi mambo yenyu na yeye iko vipi. Awache kupigia pigia Marceline simu. Mwambie wazi umeamuaje.
Okay.
Ni sawa?
Yeah. Yeah.
Yuko wapi saa hii?
Ati
Yuko wapi huyo mwingine?
yeye alienda kwao huko.
Alienda kwao.
Yeah.
Kwa hivyo umeachana na yeye.
Yeah.
Ukaamua sasa ukae unataka Marceline.
Yeah.
Haya, kwa hivyo fanya jitihada basi. Nafikiri kwamba baada hapa mtaweza kuzungumza na hao mengine mtamaliza nyinyi wawili. Kwa hivyo naomba Bwana Enoch, hebu mwambia Marceline maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho. Matamu, maneno matamu.
Masli, mimi ningependa tu turudiane na usikuweko na issue. Kwa hivyo mimi nimekupenda wewe. Hello.
Enoch, nangojea maneno matamu bwana. Time inaenda. Nangojea maneno matamu bwana. Maneno matamu bwana. Huh?
Yeah. Sasa kwa hivyo mimi nakupenda, nakumbuka mahali penye umenitoa. Ndio maana nimefikiria mahali imefikia hapo.
Sasa hiyo ndio maneno tamu hiyo.
Yeah.
Haya basi. Marceline. Ambia Enoch maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali, maneno ya mwisho.
Sisi tunamwambia najua tu yeye ni bwanangu, sijakataa. Juu alifika na mimi, kanilea na mtoto akakuwa mkubwa, namrudishia tu shukurani, lakini hata kaa tutarudiana, achange, hiyo ni kitu namuomba tu, sijamkataa, achange tu.
Achange, hujamkataa, achange, abadilike.
Hata mi nafanya tu kazi, sijaamua ati oh, sijui nitafute mtu. Nilikuwa nimesema hata wacha nibaki single, lakini kama ameleta mapatanisho hapa, basi nimekubali, lakini achange.
Amen. Umekubali lakini achange, eh? Asante sana, asante sana. Bwana Enoch, umeridhika?
Nimeridhika.
Amen. Marceline, asante sana. Baada hapa mpigiane simu ili muongee hata zaidi, eh?
Poa.
Nashukuru sana na nawatakia kila laheri. Enoch, asante sana, muendelee kuzungumza na baadaye mambo itakuwa shwari.
Yeah.
Ama kuna maneno ya mwisho ungependa kusema bwana Enoch?
Hapana, ni shukurani tu.
Ni shukrani, eh? Haya, kwa hivyo baada hapa muongee na mambo yenye itakuwa shwari, eh?
Yeah. Okay, sawa, asante.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Hakuna Mungu kama wewe Yawe.